Humphrey Polepole amelipua bomu jingine kubwa, na safari hii bomu hili linahusiana na mazingira ya kifo cha marehemu John Pombe Magufuli, rais wa tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliyefariki Machi mwaka 2021. Sasa uzito wa aliyoongea Balozi Polepole leo unatokana na sababu kama tatu hivi za msingi. Kwanza, anayeongea haya wakati kuna viji maneno maneno kuhusiana na kifo cha spika mstaafu Job Ndugai. Bila shaka umepita huko mitandaoni umesikia watu wanaongea, baadhi ya watu wanaongea nini kuhusiana na kifo hicho, baadhi wakidai kuwa pengine kuna mkono wa mtu, wengine wakisema pengine ni kifo cha asili. Kwa hiyo kimsingi kwamba kuleta mada inayohusiana na kifo cha kitaifa, msiba wa kitaifa, wakati kuna msiba wa kitaifa. Kifo cha Magufuli kilikuwa ni msiba wa kitaifa, na wakati huu taifa linaomboleza msiba mwingine wa kitaifa wa spika mstaafu Ndugai. Kwa hiyo hili linakuwa na uzito. Hilo moja. Pili, ni ukweli kwamba Polepole alikuwa ni miongoni mwa wanasiasa wachache kabisa waliokuwa karibu sana na marehemu Magufuli. Marehemu Magufuli ndiye aliyemteua Polepole kuwa mwenezi wa CCM. Alimtoa huko mtaani na kumkabidhi wadhifa huo mkubwa. Kwa maana hiyo alikuwa na imani naye kubwa, na katika muda wote wa uongozi wake walikuwa na ukaribu mkubwa sana. Lakini la tatu ni ukweli kwamba kifo cha marehemu Magufuli kiliambatana na vijimaneno kama hivi inavyohusiana na kifo cha marehemu Ndugai. Kulikuwa na vijimaneno vya hapa na pale kwamba kuna mkono wa mtu, kuna mikono ya watu na vitu kama hivyo, na yayumkinika kuamini kwamba Polepole, kama kuna watu wanafahamu ukweli, endapo kulikuwa na mikono ya watu au kulikuwa na foul play au kitu chochote, basi miongoni mwa watu hao anaweza kuwa Humphrey Polepole. Sasa badala ya kuongea zaidi, nikupe fursa ya kumsikia yeye mwenyewe alivyoongea mapema leo kuhusiana na mazingira ya kifo cha marehemu John Pombe Magufuli, rais wa tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliyefariki Machi 2021.
Mengi, nitawaambia mambo mawili nilipata kujua, na moja lilijadiliwa kwenye kikao cha kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa. Na haya maneno nataka mnielewe, siyasemi kufukua makaburi, hapana, ninasema kumtahadharisha Mama Samia. Nataka niyaseme ya maneno mkiwa mnatambua ya kwamba kwa imani yangu mimi, mtu akishatangulia mbele ya haki huwa tumemalizana, hatuna uhusiano tena. Unabaki tu uhusiano kwamba tuliwahi kufanya kazi pamoja, tuliwahi kuwa na uhusiano mzuri sana, lakini kwa kweli inakuwa imeisha. Mara kadhaa nitawatajia mbili. Mtu anakuja, kwa sababu nilikuwa nasikiliza watu pale Lumumba na Dodoma White House. Lumumba tulikuwa tunasikiliza watu masaa 24, Alhamisi kwenda Ijumaa. Alhamisi kwenda Ijumaa, masaa 24 tukiwa tumesimama. Yaani mimi nimesimama kutoka saa 8 mchana mpaka kesho saa 8 mchana. Watanzania waliokuwa wanakuja wao ni mashuhuda. Kikao cha Lumumba kilichokuwa na watu wengi, walikuwa watu 1500 na walikuwa wanaendelea hivyo kila Alhamisi. Dodoma ilikuwa siku ya Jumapili. Wanakuja pale tunawasikiliza, tunatatua kero kwa mtindo huo. Amekuja bwana mmoja akanitafuta kwenye simu, kwa sababu simu zangu zinapatikana hata sasa, wananipigia watu simu zinapatikana. Bwana mmoja akasema, bwana wewe samahani, nina jambo zito. Nauliza, jambo gani zito? Anasema nina jambo zito, kuna watu wanataka kuua rais. Nikashtuka, kuna watu wanataka kuua rais? Akasema ndio, na nimeona wewe unasikiliza watu, kwa hiyo nimeona nije nikwambie kwa dhamira moja, huyu bwana mimi nampenda, anafanya kazi nzuri, anafanya mambo mengi mazuri. Sasa nina uhakika ninachokisema hatapita, ataondoka kweli. Sasa mimi hupokea maneno mengi ya viongozi na kuyafanyia kazi kwa niaba yao, kama ambavyo wangetaka wao kuyafanyia kazi, kisha yanaisha. Wale wananchi wanakwenda wanamshukuru Mungu na wakimpongeza kiongozi, kwa sababu mimi hufanya kwa niaba yenu, Magufuli, Mama Samia. Hata leo nimefanya kazi kabla sijajiuzuru kwa niaba yako Mama Samia.
Nikawaza sana kuhusu hili jambo na nafanyeje kazi. Baadaye nikasema, baadaye sikiliza, kwani huu ujumbe si unamhusu mtu? Na huyu mtu si yupo, mtafute. Kwa mimi nikamtafuta Rais Magufuli, nikamwambia mwenyekiti, mimi na mwenyekiti, shikamoo. Marahaba, hujambo? Nikasema sijambo. Samahani, kwa mara nyingi huwa mimi napokea masuala yenu mengi ambayo wananchi wanayaleta na huwa tunayamaliza huko chini vizuri tu kama ambavyo mnatuelekeza. Lakini sasa nimepata moja limekuwa gumu kulimaliza, nikaona nikuletee wewe mwenyewe, linakuhusu moja kwa moja. Akasema jambo gani? Nikamwambia amekuja mtu amezungumza maneno kwa upole, kwa unyenyekevu, amesema utakufa. Sasa hilo mimi nimeshindwa kulifanyia kazi. Kwa hiyo nimeona nikujulishe, najua unafanya kazi kubwa, pole, lakini nikasema hili siwezi kulifanyia kazi yoyote, wewe ndio mhusika, nikwambie. Kwa huo ndio ujumbe wangu. Akapause kidogo, akasema Polepole, sisi binadamu, wewe unajua ni temporary. Hilo neno amelizungumza sana. Unajua sisi binadamu ni temporary. Sisi tuendelee kuchapa kazi, tuendelee kumtanguliza Mungu mbele. Kama tutafanikiwa kuendelea, Mungu imempendeza, tutaendelea kufanya kazi. Lakini kama ikatokea kama wanavyosema, basi tutakumbuka ya kwamba tumetekeleza wajibu wetu mpaka pale Mungu itakapokuwa imempendeza. Na alisisitiza sana, na unatakiwa usiache kusali, mtangulize Mungu mbele, kwa sababu iko vita kubwa mbele yetu. Basi mimi nikamshukuru sasa, mwenyekiti, imeisha. Lakini leo nikasema huyu jamaa vipi? Mimi nimemwambia kitu serious namna hii, amechukulia kirahisi hivi. Mimi nimefikisha ujumbe. Haikupita nusu saa akapiga simu. Akasema, sasa sikiliza, ule ujumbe mpe msaidizi wangu fulani. Nikafanyia kazi, naomba story iishie hapa. Nawauliza, Magufuli alikufa hakufa? Alitangulia mbele yake. Haipo leo. Hiyo ya kwanza.
Tafsiri ya haraka ya hayo aliyoyaongea Polepole ni kufikisha ujumbe kwa wahusika hao ambao wamekuwa wakiwaita wahuni kwamba kuna mengi anayafahamu kuhusu wao na huenda hatosita huko mbeleni kuyaweka hadharani. Sasa kuweza kuweka hadharani taarifa nzito kama hizo ni jambo moja, kupelekea matokeo ni jambo jingine. Kwa hiyo katika hilo moja liko ndani ya uwezo wake, anaweza kuwa na hizo siri, anaweza kuwa na hizo taarifa ambazo pengine angependa kuziweka hadharani au anaweza kuzitumia kama insurance dhidi ya hao watu anaowaongelea. Hili liko ndani ya uwezo wake, lakini jinsi gani taarifa hizo zitakavyopokelewa, kwa hakika Watanzania wengi wanafahamika jinsi walivyo. Kitu kikitokea leo, habari itavuma leo, kesho wameshaisahau, wanaendelea na maisha yao. Kwa hiyo hilo linaweza kuwa changamoto kwake, kwamba hata sasa hivi akijitokeza na ushahidi, uthibitisho kwamba kuna watu walihusika na kifo cha marehemu Magufuli, itabadilisha nini? Kwa sababu watu hao unaowasimulia ni hawa hawa ambao zaidi ya miezi mitatu wamevumilia kuona mateso ya Mheshimiwa Tundu Lissu anayopitia mwenyekiti wa taifa wa Chadema huko magereza, na hakuna dalili kwamba watachukua hatua yote zaidi ya kulalamika mitandaoni. Je, wewe una maoni gani kuhusiana haya yanayoongea Polepole? Toa maoni hapo chini kwenye comment. Asante na kwaheri.